Ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya uimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Heri na baraka ya Pasaka, mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV. Je, unazidi kusherekea ufufuko na ukombozi wake Bwana wetu Yesu Kristu? Na je, umemruhusu Kristu mfufuka aweze kuchukua usukani wa maisha yako na aweze kukupa mwamko mpya? Na je, ni yepi hayo uliomkabidhi Kristu mfufuka aliyeshinda kifo na mauti aweze kukushindia? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo ningependa tujiulize hapa, mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV, na tujiulize kwa kina tena kwa undani zaidi tunapoanza kipindi hiki chetu cha Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Mimi ni nahodha wako Matu Salome na kukaribisha tena kwa saburi tuweze kusherekea ufufuko wa Kristu Bwana wetu aliyeshinda kifo na mauti. Na kweli hapa tunazidi kuimba wimbo wa haleluya, tunasema Bwana kweli amelikomboa taifa lake.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka kwamba Kristu ameweza kushinda kifo. Kweli mauti na uzima zimeshindana, na kwa uhakika na kwa haki uzima kashinda. Kristu ametuletea uzima. Kristu ni mfufuka. Tunazidi kuimba wimbo wa haleluya. Kumbuka kwenye kipindi cha Kwaresma hatukuweza kuimba haleluya. Sasa ndio haleluya imeweza kushika kasi. Tunamtukuza Kristu mfufuka. Mpendwa mtazamaji, japo Kristu alikuwa mwana wa Mungu, aliweza kutii akafa hata kifo cha msalaba. Walimdhalilisha, wakamsulubisha msalabani kama mwivi mbaya. Lakini kwa sasa tunasema Kristu amefufuka, na alipofufuka alifufuka akiwa na ukuu na utukufu ukiwa mabegani mwake, na Yesu hatawahi kufa tena. Na Yesu sasa ameweza kuadhimishwa mbinguni na hata duniani. Ndipo hapo baadaye tutaweza kuona kwa wimbo wetu tunasema, jiwe walilolikataa washi limekuwa jiwe kuu la pembeni, kwani Kristo alipofufuka, utukufu aliofufuka nao, mpendwa mtazamaji, umeweza kumwadhimisha kote duniani. Mpendwa mtazamaji, na kufikia hapo naomba tuweze kuandamana moja kwa moja hadi studioni tujiunge naye Jane Rose Njoki ambaye atatuongoza kuimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya pili ya Pasaka. Kumbuka tuko katika mwaka ba, mwaka wa kanisa, na maneno tutakayoitikia pale ni kuwa mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wimbo wa katikati ni Zaburi 118 mstari wa kwanza hadi wa 4, mstari wa 16 hadi 18, 22 hadi 24. Tuni ni mbili kama kawaida. Makinika.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mkono wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Mpendwa mtazamaji, tumeweza kusikia hapo mkono wa Bwana wa kuume umetukuzwa, mkono wa Bwana wa kuume hutenda makuu. Mkono wa Bwana wa kuume hutenda makuu, uliweza kumfufua Yesu Kristo. Na ni ombi langu huo mkono wa Bwana wa kuume unaotenda makuu uliomfufua Kristo uweze kukugusa wewe ambaye unaumwa, ambaye unaugua. Huo mkono wa Bwana wa kuume ukuguse ukaweze kupokea afya. Huo mkono wa Bwana wa kuume unaotenda makuu uguse maisha yako, uguse familia yako, biashara zako na kazi zako zote zikawe za kufanikiwa. Na la msingi zaidi, mpenzi mtazamaji, huo mkono wa Bwana wa kuume uweze kukuokoa na yote maovu, uweze kukuokoa na wote wenye hila baya, uweze kukushikilia mguu wako usiteguke, wala imani yako isitingike. Ndiyo hatimaye uwe mrithi wa ufalme wake Mwenyezi Mungu pamoja na Kristo.
Unatazama Wimbo wa Katikati, Capuchin TV. Makinika.
Na hapo mpendwa mtazamaji, tunafika kwenye tamati mwa kipindi chetu, na ni fahari sana kuwa nawe hapa kwenye Capuchin TV, Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Unanipa motisha wa kuendelea. Kumbuka madhumuni haswa ya kipindi hiki ni kuweza kusaidia ambao wamejitwika jukumu la kuimba wimbo wa katikati pale kanisani. Tunawasaidia kupata tuni wale ambao labda wameweza kuishiwa na tuni kidogo. Pia tunamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati na tunapata burudani tosha. Kusihi tuweze kuandamana pamoja juma lijalo papa hapa Capuchin TV kwenye hiki kipindi Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, na mimi nahodha wako Matu Salome. Hadi wakati huo, heri na baraka ya Kristo mfufuka ya Pasaka iwe juu yako na maisha yako na familia yako.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni. Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa Yakobo mtumishi wake.